Yes, mpendwa mtazamaji wangu wa PCEA Online TV, kama mnavyoona tulikuwa na maadhimisho ya miaka 70 ya kanisa, na hapa unavyoona watu wengi sana. Tumeona watu kutoka mbalimbali, watu kutoka maeneo ya PCEA Mbweni, Mpiji, kutoka Mwananyamala. Ni jambo ambalo lilikuwa ni jambo la baraka sana. Tuna watu wengi sana. Njoo nyuma yangu kamera, unaweza ukawa unanifuata hapa uone. Nataka niongee na watu wachache wengine kutoka pale Mwananyamala na viunga vyake. Niko na mtumishi wa Mungu hapa kutoka pale Mwananyamala, anaweza kaongea machache kuhusiana na miaka 70. Wewe ni True Worshipers, hebu tuambie unaitwa nani kwa majina yako matatu?
Kwa majina yangu naitwa Witness Matthew Simon.
Unajisikiaje kwa jambo hili la miaka 70 ya huduma?
Najisikia vizuri sana nikiwepo kati ya waumini wa kanisa hili kwa kusherehekea miaka 70.
Miaka 70 tunasherehekea. Una jambo gani kutoka hapa miaka 70 tunapoelekea? Ni jambo gani unaweza kuambia watu?
Jambo ambalo napenda kuambia wategemee mambo mazuri kwenye kanisa letu, hasa kwa upande wa vijana, kwenye upande wa injili, hata kwa utumishi kwa ujumla. Maana mwaka huu tunaenda kuanza kwa namna nyingine.
Ni mambo mapya, ni mwanzo mpya, sasa tunaenda kuingia miaka 71. Kwa hiyo wewe jambo ambalo umetoka nalo hapa umejifunza, ni jambo gani ambalo unaweza kuambia kijana na kutazama sasa?
Kwamba sisi vijana tunatakiwa tuwe wa kwanza wa kwenda kusambaza injili na neno la Mungu ili kuweza kuibua aidha makanisa mengine tukishirikiana na viongozi wetu.
Wow.
Yeah.
Kwa hiyo unawaambia vijana huu ni mwanzo mpya na kwamba tutaenda viwango vingine.
Amina. Kabisa.
Mwage mtazamaji na kutazama kwa sasa.
Asante, ubarikiwe. Karibu tena tukisherehekea miaka.
Kwa majina yako matatu, kwa faida ya mtazamaji, majina yako.
Majina yangu matatu ni Witness Matthew Simon.
Mpendwa mtazamaji, kama ulivyoona huyo ni Witness Matthew Simon. Tulikuwa na watumishi wengine. Wacha nimkamate mmoja kutoka Kigamboni pale na yeye aseme machache. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Kigamboni. Hebu na jambo gani la kuambia watazamaji, miaka 70 tumeisherehekea sasa?
Kwa jina naitwa Mariam Bahati. Ningependa kuambia kwa miaka hii 70 tunamshukuru Mungu kwa hapa tulipofika, lakini kikubwa zaidi ni kuhusu somo la leo tulilopewa kusoma, ni kutokata tamaa, kuomba Mungu kutembea pamoja na sisi ili tuweze kufika viwango vingine kwa miaka hiyo mingine Mungu aliyotukusudia.
Amen. Asante sana. Nilikuwa na mama hapa, nilikuwa na watu wengi, na pia tulikuwa na akina mama wengine kutoka PCEA St. Columbus Church. Wanaweza kuongea machache kwa sababu imekuwa ni celebration miaka 70 ya kanisa letu. Mama, unaitwa nani kwa majina yako? Unaitwa nani?
Majina naitwa Martha.
Wow, unaitwa Martha. Hebu niambie, una jambo gani la kuambia watazamaji wanaokutazama kwa sasa?
Kwa kweli namshukuru Mungu, maana imekuwa ni safari ndefu, lakini Mungu ametupigania.
Hebu kwa miaka hii 70 kuna jambo gani umejifunza?
Kwa kweli nimejifunza mambo mengi na Mungu amekuwa kwa upande wetu.
Lakini niko na tunaweza tukasema kina baba pia na wenyewe hatukuacha, hatukukaa kando. Yes, tuko na wakina baba. Niko na mwakilishi wa kina baba hapa, anaweza kaongea machache. Unaitwa nani kwa majina yako matatu?
Na mimi naitwa Kennedy Njenga. Anasali hapa kanisa la PCEA St. Columbus. Tunashukuru sana kwa siku ya leo. Tunasherehekea miaka 70. Sio kitu cha kawaida.
Ndio.
Kuna watu walianzia miaka 70 hawapo, sisi tupo. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Tunashukuru sana kwa siku ya leo, hata kusherehekea tunashukuru sana.
Kwa hiyo una jambo gani kusema tunapoenda miaka 70 mingine au kuanzia hapa tunaenda 71, jambo gani unatarajia tutaenda kufanya kwa ukubwa zaidi?
Sawa, tunashukuru sana. Kwanza kanisa kama kanisa limekuwa sana. Miaka hiyo ya 70 kulikuwa hamna shule, sasa hivi kuna shule, ilikuwa na watoto wachache, sasa hivi ni watoto karibia 700. Tunategemea miaka ikiendelea tutakuwa mpaka na chuo kikuu hapa.
Wow.
Hapa St. Columbus.
Wow.
Na hata kanisa letu la kule juu limeamua kwamba litatusaidia.
Yeah.
Na sisi pia kama wa PCEA St. Columbus tumejitolea kuhakikisha kwamba hilo ndoto linatimia.
Wow. Asante sana.
Tunashukuru sana.
Umesema kwa faida mtazamaji unaitwa nani?
Kennedy Njenga.
Kennedy Njenga. Mpendwa mtazamaji, kama unavyoona bado niko na joo kubwa. Kuna vijana wengine hapa kutoka sehemu mbalimbali, nao vijana. Kwa niaba ya vijana ni naye hapa kijana ambaye anaitwa, atajitambulisha. Unaitwa nani na wewe kwa vijana una sekta gani?
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Aaron, na mimi ni mwenyekiti wa vijana kwa hapa St. Columbus. Yes.
Naam.
Niambie wewe, miaka 70 tunasherehekea, kutoka hapa una jambo gani la kuambia watazamaji wanaokutazama kwa sasa?
Kwa kweli ni baraka, tumebarikiwa sana. Miaka 70 ni miaka mingi sana, ni umri kwa binadamu, ni umri wa mtu mzima sana, na kiukweli tumebarikiwa, ni baraka nyingi. So far tunaona kanisa letu limekuwa, tumekuwa tuna maendeleo mbalimbali katika hii miaka 70, na kuna vijana wamekuwa si tu kiakili bali hata kiroho. Tumebarikiwa sana, na hata ukiangalia kanisa letu limeweza kuvumbua vipaji mbalimbali na viongozi mbalimbali na hata viongozi wa dini mbalimbali wametokea wengi sana hapa kanisani kwetu. Yes.
Kwa hiyo kuanzia hapa unawaambiaje vijana wanaokutazama?
I say, kwanza ningependa kuwakaribisha sana Columbus. Sisi kama vijana tuna ibada yetu ambayo inaanza saa 4:30 na inaisha saa 6. Tunakuwa tuna ibada yetu binafsi, tuna mchungaji wetu anaitwa Pastor Simon Chanila, na tunapenda kukaribisha. Ibada yetu iko very vibrant. Tuna enjoy na tunabarikiwa na vibe za kutosha.
Vibe za kutosha. Asante sana mpendwa mtazamaji, endelea kufuatilia. Hebu niambie, una jambo gani la kumwambia mtazamaji kuanzia hapa kwa sasa? Una jambo gani la kumwambia mtazamaji tumesherehekea miaka 70?
Tumewekea miaka 70 ambayo sio kawaida. Tumeona kwamba tukae pamoja kwa sababu miaka 70 ni safari ndefu sana. Kwa hiyo bado tunawakaribisha watu kwamba kanisa bado linaweza kusonga mbele. Kwa hiyo leo tunaanza na malengo mapya 70. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote, karibuni sana Presbyterian.
Ushauri wako kwa nchi yetu ya Tanzania na East Africa?
Ni kushirikiana pamoja katika yale yote mahitaji ya kanisa ili tuweze kulijenga kanisa la Bwana.
Asante sana. Asante sana mtazamaji, nifuatilie hapa nyuma yangu. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Stefano.
Kwa miaka hii 70 una jambo gani la kujifunza kutoka hapa?
Ni mambo mengi ya kujifunza. Kwanza ni changamoto ambazo tumezipitia mpaka kufikia miaka 70. Changamoto hizo ndo tutazitumia kujifunza tunaendaje kutoka kwa miaka hii 70 kwenda huko mbele. Ni hiyo.
Wow, tunaona leo tunasherehekea, tunafurahia. Kwa hiyo ninaamini kwamba kutoka hapa hatutabaki kama tulivyo,
Ni kweli kabisa. Tunaamini hivyo.
na kwamba baadaye tutakuwa na university yetu.
Ni kweli, kila kitu kinaanza na maono. Hata hii shule na mafanikio mengine yote, hata kanisa kujengwa, kuna watu waliwaza ni maono kwamba tunataka tujenge kanisa hapa Dar es Salaam, au missionary kutoka Scotland. Kwa hiyo ni maono. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu ameona ana maono ya kuanzisha university, kila kitu kinawezekana. Ni maono tu kuyaweka kwenye utekelezaji na kila kitu kitafanikiwa. Amin.
Jambo gani la kumwaga mtazamaji na watu wanaokutazama kwa sasa?
Watazamaji waendelee kufuatilia chaneli hii, watakuwa wanapata habari mbalimbali zinazohusiana na kanisa la Presbyterian, na vile vile wanakaribishwa kanisani kwetu ili tumwabudu Mungu kwa pamoja. Amina.
Asante sana. Asante sana mpendwa mtazamaji, kama ulivyoona tulikuwa na watu wengi ambao wamesherehekea miaka 70. Wengine wanaogopa kamera, wanakimbia kabisa, lakini tunamshukuru Mungu amekuwa pamoja nasi katika miaka hii 70. Haikuwa kazi rahisi, bali ni mkono wa Mungu ambao Mungu ameweza kuwa pamoja nasi katika miaka hii 70 ya huduma. Lakini ninaye mtumishi wa Mungu, nataka nikuletee aweze kuongea machache kutoka pale Mbweni. Anaweza akasema machache, ni nini, jambo gani miaka hii 70 tumesherehekea, tumemwona Mungu kwa ukubwa na kwa upana, aweze kuongea machache. Unaitwa nani, majina yako?
Si mgeni, namshukuru Mungu sana kwa ibada hii ya leo ya wanawake kuvalishwa vilemba, kuingia katika kazi ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo nina furaha sana kuhudhuria mahali hapa kwenye ibada, nina furaha sana.
Na wewe umekuwa mtu wa baraka sana miaka 70 hii tunasherehekea. Jambo gani unaweza kuambia vijana, wamama na mabinti kutoka hapa?
Nawaambia mabinti na vijana, tangu nilivyoanza kuokoka, tangu nilivyokuwa mama, mimi nilikuwa ni kijana na sasa ni mama, ninamuona Yesu akinitendea katika maisha yangu. Naona Yesu akibadilisha maisha yangu pale ninapomtumikia, na Bwana anabadilisha maisha yangu. Kwa hiyo nawasihi vijana, mabinti wajiunge kwenye makundi ya kina mama, yatawasaidia hata kuishi maisha mazuri, yale maisha ya baadaye. Mabinti na vijana nao watakuwa wababa wazuri, watamtumikia Mungu vizuri. Kwa hiyo tunawakaribisha vijana katika makundi ya kina baba, kuna wababa na kuna wamama. Mabinti tunawakaribisha kwa kina mama na vijana wanakaribishwa upande wa kina baba. Kwa wakiwa wakubwa watafanya mambo mazuri hata katika ndoa zao na hata katika kumtumikia Mungu. Amen.
Asante sana. Tulikuwa na Ruth mgeni hapa ambaye amesema machache. Ulikuwa pamoja nasi katika kipindi hichi cha P.C.E.A Online TV. Nyuma yangu, nyuma ya kamera tulikuwa na director Joseph Paul na mimi mtangazaji wako naitwa Naiman Zablon Salengo. Endelea kufurahia vipindi mbalimbali vinavyokujia hapa hapa P.C.E.A Online TV. Usibanduke, hapa hapa tunakuletea vipindi mbalimbali. Bye bye. Amen.